Usinicheke, usinitenge, we mwanadamu. Usinicheke, usinitenge, we mwanadamu. Kabla hujafa, hujaumbika, we mwanadamu. Ni Diva Loveness Love. Ndicho inaitwa Loveness Love. Diva huyu mtangazaji. Ni Diva Loveness Love. Ndicho inaitwa Loveness Love. Diva huyu mtangazaji.
Kipindi hicho hajatoboa kabisa.
Hajatoboa kwa sababu na yeye alikuja kwa ajili ya kupata support kwenye kundi.
Na kwa nini Diva kupata nafasi kama ile ambayo tumeiona wewe ukiwa umeenda, lakini kipaji chako kikaja kuendelea kuchanua kwa maana ya kuwa juu zaidi?
Kwa
Na Diva tukumsikia akitokea Tip Top Connection na ngoma ya aina yoyote,
Diva alirekodigi wimbo nakumbuka. Kuna wimbo mmoja alirekodi inaitwa Iskawindi Upepo. Iskawindi Upepo.
lakini hukufanya vizuri.
Lakini no, nadhani haukutolewa ule wimbo. Kwa hakuwa, yani bado hakuwa kwenye ile list kwa sababu pale Tip Top kuna wasanii wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni unasubiria awamu ya hii ya huyu, awamu ya huyu. Kabla yeye awamu haijafika ndo tukaenda Clouds, akaomba kazi Clouds ya kutangaza.
Kabla hajakuwa mtangazaji, maisha yake kwenye kundi la Tip Top Connection yalikuwaje? Vile ambavyo mlikuwa mna join pamoja, jinsi ambavyo mlikuwa mkiandaa kazi zenu kama kundi, yalikuwa ni msanii wa namna gani Diva the Boss?
Diva alikuwa ni rafiki yangu. Tulikuwa tunaishi pamoja. Yaani alikuwa anakuja nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, anaishi kwetu. Nilikuwa naenda kwao. Alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo pale lile kundi lilikuwa ndio lilotukutanisha pale, na tulikuwa tunaishi kama familia. Kina Madii, nani wote tulikuwa tunaishi kama familia. Ila that time mimi sasa tayari nilikuwa niko na kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kidogo nimemzidi. Lakini na yeye alikuwa ni part of Tip Top Connection.
Nataka tuiongelee ngoma ya Tip Top na Temeke, idea ilivyokuja, wewe kushiriki nayo ilikuwaje? Ni kitu gani ambacho unakikumbuka wewe?
By the way, nyimbo ya Tip Top na Connection na Tip Top na wanaume sikufanya mimi. Mimi nilifanya ile bado tunapanda.
Tunapanda ya.
Yes, ilikuwa ni tutengeneze nyimbo za group. Kwa hiyo tukaenda studio tukaimba pale, kama ulisikia zile vocal zangu za hatari kabisa. Enzi hizo na koo linafunguka balaa. Yes, kwa hiyo sababu nilikuwa nafanya sana mazoezi by that time, yes. Kwa hiyo ilikuwa ni project ya kwanza ilianza ile project ya bado tunapanda, ndio wimbo wa kwanza wa kundi. Baada hapo kundi lile baada ya kuona lilionekana vizuri na huku wanaume wanafanya vizuri, ndio wakashirikiana kwa pamoja baada ya Abdu Bonge na Said Fella kukubaliana.
Leo tuko hapa mazoezini kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Kwako unakwenda kuweka alama gani?
Kwa kweli kwanza alama tu hapa kwanza leo tu nilivyokuja hapa nimekutana, sasa mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko bungeni. Kwa hiyo leo ndio nimepata fursa ya kuja tu hapa, ile vibe niliyokutana nayo hapa, oya, sio poa.
Inakukumbusha nini Keisha?
Inanikumbusha hata nimekutana na Daz Nundaz na nani na Feruz. Watu hawajui mimi nilikuwa naenda pale graveyard. Enzi hizo ni graveyard. Kuna kina Feruz, kina Daz Nundaz. Tulikuwa tunaimba na dada mmoja anaitwa Leila, Lea, kitu kama hicho. Tulikuwa tunaimba kwenye makaburi pale ya nyuma ya makumbusho. Hizo ndio memories ambazo nilizomuona Feruz nilikumbuka. Kama nilivyokuambia nilivyomuona Duli nimekumbuka wale wa Mama Duli pale Ilala. Nimekumbuka ile family ya Misifas Camp. Sheta alikuwepo ni dancer. Mheshimiwa Meya, Mstahiki Meya alikuwa ni dancer wa Dully Sykes. Papa alikuwa ni dancer, unamjua Papa, si ndio?
Papa Masai.
Papa yule Papa Masai. Papa alikuwa ana dance na nani kwa Dully, alikuwa mdogo mdogo hivi.
Okay, yeah.
Yaani katika kundi alikuwa wadogo wadogo Dully, alikuwepo nani Papa na Sheta nzizo. Walikuwa madancers hatari. Kipindi hicho K huyu mke wa Romy Jons alikuwa anacheza kwa Dully Sykes. Si unanielewa? Enzi hizo Misifas kweli.
Misifas Camp.
Camp. Mimi kabla sijaenda Tip Top nilikuwepo Misifas. Nilikuwepo huko graveyard, nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda kukaa wanaume kwa kina KR kule. Wakipiga vitu vyao mimi niko pale pembeni nawaangalia hivi. Yes, kwa nimekumbuka vitu vingi sana kusema kweli. Yaani na Na historia ndefu sana na familia zetu hizi na wasanii. Karibia kila msanii ambao yupo pale nina historia naye.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi asilimia 50 ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.